Ndo mimi jana, yaani jana nimemshtaki kila mtu. Yaani kama unajua ulinikosea, uliniudhi, jana nimeshtaki kwa mama, nikalia kifuani kwa mama, nikamlalia kifuani, nikamwambia mama, mama fulani hivi, mama fulani vile, mama fulani hivi. Jana akaniambia it will be well my daughter, akaniambia it will be well my daughter, don't worry, everything will be fine, let's pray. Tukasali sana. So yeah. I am sure haupo sawa kwenye ndoa. Nyie jamani, wachawi sio mpaka wapae, wachawi sio mpaka waroge, wachawi sio mpaka wakae kwenye ungo wavae nguo nyekundu. Hiyo ndoa nikileta mtandaoni mnanitumia message DM, jamani, ndoa yako usiweke mtandaoni, usiposti, Niffer kuna hasad, Niffer kuna kijicho. Sasa hivi imekuwa siweki, ndoa itakuwa na matatizo, ndoa hiyo ina nyie wachawi sio lazima. Binadamu sisi tuna maroho mabaya, tuna mahasadi. Uchawi una njia nyingi, uchawi unakuja mpaka kwa kicheko. Ilikuwa mimi nikiposti watu, jamani, ndoa yake anaiweka sana mtandaoni, acha akome. Nikipata tatizo, acha akome, ndoa yake kaiweka mtandaoni. Jamani, sasa hivi imekuwa haya basi, kila mtu abdili na biashara zake. Mume wangu tuwe loki, wewe fanya biashara, nifanye biashara. Imekuwa nina uhakika ndoa yako ina matatizo. Kweli life is a balanced diet. Nyie hata hivyo mnauliza sana yanawahusu nini? Kuhusu ndoa, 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 mnauliza sana inawahusu nini? Mnataka awape mimba huyo kijana au kuna matumizi inabidi awatumie huko majumbani kwenu? Yaani mtu anashindwa kukaa uangalie pishi gani jipya umpikie mpenzi wako na wewe akuoe, au ufanye uangalie vitu gani upate wateja kwenye biashara zako. Unahangaika ndoa yako iko wapi? Pete yako iko. Yaani kweli mtu umeweza mimi nimesahau kabisa. Afu inanibana, unaona mpaka imeniwekea alama kwenye kidole, mnaona? Inabidi ipanuliwe. Yaani mpaka inanichubua kidole kwa sababu hainitoshi. Yaani imechora hadi alama kwenye kidole. Inaniumiza. Kwa hiyo ikabidi nivue kidogo angalau nipumue kidole, nimesahau kuivaa toka jana. Lakini mtu kaweza kugundua hujavaa pete. Nyie jamani, dunia. Ndio mna pay attention to details kiasi hicho. Ndio maana ni rahisi watu kuua watu jamani. Yaani kuna vitu unaweza kuvichukulia poa, kumbe mtu anavizingatia, anavitake serious. Ndio maana ni rahisi watu kuua watu, kuroga watu. Hatari. Haya jamani, kwaherini. Mimi nakuja kumchukua mama yangu nimpeleke sehemu nzuri, japo na usingizi. Pole soft girl, ndo ukubwa na kweli ndo ukubwa jamani, ila kia Mungu hivi mnajua kuna watu ni wako busy na maisha ya watu. Yaani Mungu, mimi huo muda. Yaani mimi huo muda kwanza kuna watu tu, yaani mimi kuna watu tu nikikaa na wewe nikakusikia unaongelea sana kuhusu mtu kuliko unavyojizungumzia wewe. Ha! Yaani hata sikuagi. Utakuwa unapiga tu simu unaona sipokei. Utakuwa unapiga tu simu unaona sipokei. Watu wanaopenda kuongelea vitu vya watu. I say I don't like it. I don't like it. Afu hizo ni tabia za wanawake maskini. Ukiwa mtu wewe ni maskini, utakuwa na tabia za kutaka kujua kila kitu cha mtu kinaendaje kwenye maisha yake. Huwezi ukawa na vitu vya kufanya.
Ukataka kujua nani anafanya nini, fulani amekula nini, chumvi ilitosha haikutosha, nani akafanya nini. Ukiwa maskini tu, yani ukiona unafuatilia vitu vya watu, jua wewe ni maskini. You are very poor. Ukiona tu unafuatilia kitu cha mtu, yani you pay attention kiasi hicho, kuna dadeki, jua wewe ni maskini. Na sitaki kuamini tuna maskini wengi kiasi hicho. Tuna maskini wengi kiasi hicho, alafu wa kike. Mbona shoga yako anakufuatilia na sio maskini? He, umaskini unadhani umaskini ni wa pesa tu? Hata kukosa akili ni umaskini. Kuna watu ni maskini wa akili. Kuna watu ni maskini wa akili kabisa. Hawana akili, yani hawana akili, wana ufinyu wa fikra, umaskini. Hilo nalo ni tatizo. Umaskini sio tu wa hela. Kuna watu wana umaskini wa roho, wana roho mbaya, zimejaa umaskini. Umaskini wa roho, nafsi zao zina chuki, ni maskini wa upendo, hawana upendo. Alafu mimi siku hizi hata kuongea sana sipendi, kwa sababu nikiongea mimi siwezagi kuficha, naenda direct. Nikiongea kidogo nasema vya ukweli vyote, siwezagi kuficha. Mtu akiniambia kitu nikiona kimenikwaza, yani nakuchana hapo hapo. Sasa mimi sipendi kuongea kwa sababu nikikuchana itaonekana kama mimi nina madharau na nini. Kumbe vipi, mimi kuongea sana sipendi jamani. Nina makontena ya kufungua huko, nina mizigo ya wateja, nina biashara hizo za watu wa nani, nina biashara za wateja wangu wanazisubiri niwagawie. Tuna biashara za kuuza jamani, tuna vipodozi, yani tuna vitu vingi. Sasa jamani, kukaa kupata muda wa kumzungumzia mtu kwa kweli, tena mtu ambaye hata ukimwongelea uongezi hata 70,000. Hapana, kweli huo muda sina. Yaani bora ni kuliko nikae kwanza kukaa kumwongelea mtu. Bora nijisaidie kwenye kiganja changu afu nianze kupiga makofi. Yaani kuliko nikae kumzungumzia mtu au kukaa kwanza kujibizana na mtu. Bora nijisaidie hapa kwenye kiganja changu nianze kupiga makofi. Nipoteze hata muda. Shwiririrí, shwiririrí, shwiririrí. Kama hapo matangazo ya kufanya yameisha, wadogo zangu wale wa dukani wameshapata kile wanachotaka, wamelala wamepumzika. Ila nikae hapa nianze kusema fulani kafanya kile, unajua fulani kafanya kiki, fulani kafanya, siwezi. Hamna mtu mwenye umuhimu kwenye maisha yangu kiasi hicho. Hamna kwa kweli. Au bora nijiwekee kidole huku nianze kutapika. Natapika nikimaliza na kunywa maji na kula na mabanana naweka kidole huku naanza kutapika. Yaani kuliko nikae kumzungumzia mtu. Kichwa kina vitu vingi, viembe, magodoro, TV, blender, air fryer, rice cooker, koji. Mama, wadogo zangu, wateja. Kweli vitu vyote hivyo nikakae kumzungumzia mtu.
Najisaidia hapa, napiga makofi na naangalia yana rangi gani ya brown, inabidi ninywe sana maji. Najisaidia tena, napiga makofi. Au natembea barabarani naangalia miundombinu ya serikali, sehemu gani hamna taa ya kuruhusu? Hapa watu wanaweza wakapata ajali watembea kwa miguu. Namtumia Mama Samia DM, namwambia mama, Moroko pale taa hazitoshi, waongezee hawa watu watembea kwa miguu taa, watagongwa. Au niende kwa Pasta Tony huo muda, namwambia Pasta, naomba nibariki.
Au namshtua tu hapo ustazi anakuja nyumbani tunasoma dua basi. Niambie, rafiki zangu si ndo hao mnawaona kwenye video kila siku? Hao wadogo zangu wa dukani ndo hao hao marafiki zangu, mama yangu, mume wangu, tumemaliza. Ya nini tena wengine? Wengine wa nini sasa? We Aisha ngoja tu ninyamaze. Uko wapi? Nitavaa kesho jamani. Alafu hivyo mnavyoniuliza sana mwishowe atakasirika mwenzenu. Hivi OG mnamjua, mnamsikia? Yaani hivyo mnavyouliza sana mpaka atakasirika, ataona kama nimefanya makusudi, kumbe nimesahau. Alafu nimeondoka haraka haraka sababu nilikuwa namtoroka mama. Nilikuwa namtoroka mama ananilazimisha kula wakati mimi nataka kufanya diet. Hey my God.